Yaani sasa hivi unakuta kijana kabisa anajisifia pale, yule pale ex wangu, yule naye ex wangu, sema tunawasiliana. Hamna ex hapo. Wewe unamjua ex vizuri? Huyo ni former partner. Yaani mtu kama ukifuta namba, message na picha unamsahau, huyo ni former partner. Ex hasauliki. Ex lazima aache alama kwenye maisha yako na mwili wako. Na kwenye mwili sio love bite, ni kovu. Washikaji wanauliza wapi ilikuwaje Cecilia BCBC? Huyo ndo ex. Ex anakufundisha kwamba hakuna kisichowezekana chini ya jua. Hujawahi kuona mtu anapewa taarifa mke wake anaolewa? Huyo ndo ex huyo. Na ulitoa mchango bila wewe kujua. Namba moja, ex anafanya unachukia kabila zima automatically. Unasikia mshikaji ni Frank anaoa, kabila gani anaoa? Mbulu, unasema si ndo Iraki hao? Hamna kitu hapo. Kabila lina mataifa mawili. Former partner ulikuwa ukimpiga kofi. Jackson unanipiga mimi. Ex kofi likikaribia tutasikia hujanijua vizuri. Unataka uone upande wangu wa pili eh? Ex ana pande mbili kama cassette. Halafu sasa kuna msemo anasema ex harudiwi, ni kweli. Ex harudiwi. Ila kuna wengine mna force, alafu pia inakuwaga unyama ile, unakuta ile ex anakupigia, alafu akikupigia unajifanya kama hutaki simu yake. Wewe unataka nini tena huyu? Mademu mwingine hello. Samahani, nafuata pochi yangu hapo nimesahau. Unaambia njoo ufuate. Anafika nyumbani pale nje anasema niletee, siwezi kuingia ndani. Ama mimi sijui ilipoingia ndani. Anaingia ndani anachukua pochi, hata kaondoke unamshika mkono unamwambia nini? Hello. Sitaki wewe. Umeona hiyo? Mmefanya fanya mambo yenu pale, mmelala, mnajifanya eti mnalia kwa furaha kwamba eti dunia inajaribu kuwatenganisha ila nyinyi mnarudiana. Kwamba east or west, she is the best. Mnalia pale, mkishamaliza mnaanza kuulizana maswali ya kijinga sasa. Ko baada ya mimi umeona nini na wangapi, yani body count. Mambo unajifanya mmoja tu afu mmoja yani na wewe vipi? Hivi unadhani mimi ni wa kila mtu Jackson eh? Like mimi nahisia na wewe tu ndio hivyo tu umenizingua. Kweli eh? Cha pili. Wiki ya kwanza ya pili meno ya mbele hayapo. Ex harudiwi. Ex atakupotezea furaha na pesa zako, pesa ambayo ungefanyia vitu vya msingi kama kujenga nyumba. Na ili sasa nyumba uijenge vizuri, iwe na quality nzuri kabisa, lazima kwenye finishing uje kwetu sisi Rafiki Design, wataalamu wa finishing Tanzania, Afrika Mashariki na Kati na nchi za maziwa makuu. Tunafanya molding, gypsum design, kitchen, landscape, floor. Yaani tunahakikisha mpaka light zile unaingia ndani kwako unasema yes, pesa yangu imeenda kihalali. Achana na ex, njoo kwetu Rafiki Design tumalizie nyumba yako ambayo kwenye hela uliitunza vizuri kwa ila kasiriko unamrudi ex wa nini? Njoo Rafiki Design. Sasa hivi tunapunguzwa na bei ya 10% kwa ajili yako mteja.
I said stop. Et je m'appelle Pluto. Where you are, tell me.
Nimepata libuzi hilo, nataka kulichuna lishamba vipi?
Wacha bwana. Eh?
Nimelitumia meseji hapa linipigie, litanipigia mida sio mirefu.
We. Umempata wapi?
Kwani pilika pilika zangu tena kuniuliza swali hilo tena?
Eh, shoga yangu. We, shoga yangu tutaenda wapi?
Baby,
Alo mpenzi, mbona ufiki? Nimekusubiri lisaa zima.
mi kwenye swala la kufika mi ni dakika 3 dakika 2, unanijua mpenziwe.
Shida nini?
Yaani kwanza shida imekuja, mi kutoka nyumbani inatakiwa niache makorokoro kwanza. Kwa hiyo mi niko na shida na hela, nisaidie mpenzi wangu
Ehe. Kwani mpenzi nimekwambia mimi naitwa nani?
Patrick.
Sasa nakosaje viela?
Mi ndio maana nakupenda weye.
Una shida nyingine yoyote?
Hii 500,000 tu pia mpenzi, kabla sijafika huko natakiwa nipendeze. Si unajua tena tukija kukaa hapo kila mtu macho kwetu.
Unazungumzia nguo yani.
Nguo yani nivae nipendeze.
Kuwa na amani, kuwa na amani. Nguo tunaenda hata Karume pale. Tukitoka hapo tunaenda kwenye abed. Yaani kitandani. Kuwa na amani. Fanya basi uje.
Sawa.
Wai bwana, usinifanyie hivyo.
Nakuja na shoga yangu. Mshamba huyu.
Eh?
Sasa sikia shoga yangu, kwenda tunaenda.
Mhm. Ehe.
Ila jambo liko hili, pigie mashoga zako wote watano wa sita wote tukapige
Moja. Nauli ya bajaji ipo.
Wewe umemsikia?
Hey.
Hana shida ila amejaliwa ushamba.
Ah, mpenzi. Nimekumisi. Karibu, kaa chini, kaa chini. Ah! Si. Umenimisi eh? Mimi ukinimisi nachanganyikiwa. Kuna mtu namsubiri? Hamna. Ah, waita.
Shoga yangu. Yaani naona leo mambo lele lele.
Hey, baby. Shoga yangu.
Fatma Kimoko. Kitambo.
Sana.
Babu yako anaitwa mzee nani yule?
Mzee Chali.
Mzee Chari. Kwa baba yako anaitwa nani Kiboko?
Chali.
Na kuna yule kaka yako yule alikuwa anajifanya anapenda mambo ya muziki, sio producer nani?
Ah, Mako.
Mako Chari. Mimi sisahau.
Yaani wewe una kumbukumbu.
Nipo vizuri.
Hapo shoga yangu bwana naitwa.
Huyu si nani Trey? Trey. Kitambo. Ulitoa mimba yangu. Nikakataa, ulitoa.
Amna bwana.
Hivi haujapata mtoto bado?
Ah, bado.
Bado. Sasa Trey ya nini wakati mayai hutumii? Unanishangaza. Karibuni, karibuni.
Haya bwana.
Umenikumbusha mbali sana mpenzi.
Huyu nani?
Shoga yangu huyo.
Ah, mimi samahani jamani nimechelewa mambo shoga yangu.
Mimi namjua. Unajua nitakonoe.
Niambie. Mambo.
I say katika mtu uliniumiza moyo ni wewe.
Ushaanza mambo yako.
Ah, sijaanza. Ile tatu ya tando unayo hapo.
Ah, ipo nini hapo bwana?
Ipo karibu, karibu kakae pale pita.
Asante.
Mpenzi, na huyu naye tayari huyu. Kitambo. Hivi kwa nini uliniacha?
Mambo.
Niambie tu ukweli.
Kwa kulikuwa kuna joto sana, wewe mwenyewe ungekuwa wewe ungeweza.
Asa wewe umekuja kipindi hicho, njoo sasa hivi.
Usiniambie.
Pale nimevuta AC ya baridi baridi. Yaani ni upepo tu kipupwe.
We.
Afu uzuri ya AC zao hautaki si kulipa yote, si milioni 1.8, si milioni 2. Hapana. Nalipa kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Mimi nalipa ndani ya miaka 3. Kila mwezi natoa 59,000. Inanishinda hiyo?
Haiwezi kukushinda bwana, wewe tajiri.
Hainishindi. Alafu kama hutaki miaka 3 labda unataka miaka 2, kila mwezi unalipa 75,000.
Ah, acha basi.
Inakushinda? Inakushinda?
Haiwezi kunishinda.
Au unasema mimi sitaki miaka 2 wala 3. Kila mimi nataka nilipe mwaka mmoja mzima nimalizane nao nani baridi baridi. Unalipa 125,000 kila mwezi.
Ah, sasa hivi naweza kuja bwana.
Unamalizana nao baridi baridi.
Mimi sasa hivi naweza kuja.
Unaweza kuja? Ila msipigane ukija.
Nitakuja. Siwezi kupigana naye.
Msipigane naye.
Siwezi.
Yaani mimi ni kipupo tu na enjoy. Tutumie hisi za baridi baridi. Tena inatoa somo huku. Hello.
Tumefika hapa, kila mwanamke anamjua, kila mwanamke anayekuja anamjua yeye. Kwa hata hapa baa usikute wote anawajua yeye.
Mpo salama kweli?
Hebu bora hata bibi umekuja, sina hata sehemu ya kulalamika. Angalia mwanaume nimefika hapa, kila mwanamke anayekuja anamlalamikia, anamjua yeye, kila hadi majina hadi kila sekta, kumbe ni maeksi zake.
Anamjua, anamjua.
Anamjua ndo yeye ameniona.
Mbona sauti sio ngeni hiyo? Bimwenda.